Kukaa ndani yetu. Semeni amina. So tunaenda kukataa asma kwake, na kama kwenu kuna roho ya asma, wakati namuombea huyu, amini pia kwenu inaondoka. Faith, it works. Kama kwenu kuna any kind of magonjwa ya laana, maana asthma is a curse. It's not the will of God. Ekele mkono iko kwa kifua. Unasikia kuvuta pumzi na shinda. Unabana. Sasa hii unasikia kubana. Hiyo ni dawa. Hebu nione. Oh, ni ile unapulizaga pumzi. Psh, psh. Sasa mtu anapiga vipi? Alafu Ndo napulizia hapa kwa mdomo. We? Na pesa ngapi haka?
Wala sijui.
Ah? Mnapewa bure? Nasha. Bwana ni asante kwa sababu utamponya na haya magonjwa hata haikuwa katika familia zetu. Hii ndo ile ninaonaga saa zingine mtu akikosa ana faint anaanguka. Ukikosa kabisa unakufa. Mpaka upuliziwe ndio uone. Ni. Kwa hivyo kumbe si mgonjwa, si ugonjwa mzuri. Tunaulani. Nataka uamini Mungu sasa hivi. Hiyo kitu inahama. Sasa hivi. Si akipuliziwa hii ndio anapona. Sasa tunampulizia pumzi ya Mungu ndio apone. Unasikia? Jesus the breath of life. Nataka uamini. Kwa kifua chako kifunguke sasa kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Na hiyo laana ivunjike. Wewe sikiza. Umezoea kupulizia watu kwa mdomo ndo watu wapumue. Sasa leo nimekuretire. Uende retire. Na ukienda retire utarudi kazini tena. Umenisikia? Unaitwa nini wewe? Medisalanta, eh? Ventolin Medisalanta. Si ndio hiyo Medisalanta? Unaona madawa yana majina mazuri mazuri, lakini watu wengine hapa mno, badilisheni haya majina yenu. Naitwa mtu naitwa kushindwa. Kushindwa sasa utashinda lini? Ona hii inaitwa Ventolato sio Mentolanta. Ekelea mkono kwa kifua. Sema asthma in the name of Jesus, tunakuondoa kwa dada yetu. Kuanzia leo ulaaniwe kwa mizizi yako. Father, I declare and I decree the breath of life. Go! Enda kabisa. Enda kabisa. Asma. Asma. Enda kabisa, mgeuze. Kupulizia uhai.
No.
Kupulizia uhai.
Ayo.
Pumzi ya Mungu.
No, she has to die.
Eh?
Aya, pataka atakufa.
Eh?
Asa shapana.
Atakufa?
Kabisa.
Kwa nini?
Si.
Atakufa?
Oh.
Eh. Wewe ni nani sasa akufa?
Eh.
Una uhakika? Achukua hiyo pumzi basi ndio.
Acha atakufa. Oh, no.
Huo ni moto.
Nyanya yake alikufa, atakufa.
Eh?
Atakufa.
Nyanya yake alikufa.
Alikufa na asma.
Na asma.
Na babu yake wote watakufa.
Na babu yake pia alikufa na asma.
Watakufa wote, hata mtoto wake atakufa.
Hata mtoto wake atakufa na asma.
Atakufa.
Na asma.
Wote watakufa.
Na asma.
Let me go.
Eh.
You.
Haya, asma. Sasa leo suliua babu.
Juliu. Ooh.
Uliua nyanya.
Ooh.
Uliua na nani mwingine?
Ooh.
Nani uliua?
Ooh.
Haya, sikiza.
She's the next.
She's the next.
Yes.
And I'm declare decree.
And her daughter will die.
And her daughter also.
They will die. No.
Chukua moto huo. Chukua moto huo. Moto wa mwisho. No death. Kuna asma itakuwa. Simama. Sona magonjwa mengine ni pepo. Nasikia anasema nyanya alikufa. Baba tukaua. Na mtoto tutaua. Sasa yeye ndo next. Kwa nini? Kwa asma. Simama. Nani alikufa na asma kwani? So, nani alikufa na asma?
Umetajwa jina lake.
Yule ambaye umetajwa jina lake. Jina lako ni nani?
Shali.
Shali. Kwa hivyo Shali nyanya yako alikufa na asma na babu yako alikufa na asma. Sasa wewe pia uko na asma. Mtoto wako pia uko na asma wa kike. Umesikia hiyo control? Hiyo inaitwa inheritance. Si ulisoma kile kitabu cha Evil Inheritance? Umesoma? Si unaona hiyo ni urithi wa asma. Sasa unajua vile umesema pale? Haujui? Ama unajua? Wewe? Huku tuambia kitu hapo. Hakuna kitu umetuambia? Okay, sawa. Simama hapa basi. Sasa unaamini vile pepo inafanya kazi? Nakwambia watu hurithishwa vitu. Hakitakuwa na kisimamisha leo. By the authority of the Holy Spirit, and I release the breath of life. I curse that ulcers from the pit of hell, and I declare the foundation iwe declared healed. Jesus. Semeni amina. Are we ready now? Nataka tuombe to declare sasa. Simameni. Tumeua ulcers,